Alimuonesha nje ya safina, maisha ya nje ya Mkristo ambayo tunayaishi ndiyo mwili wetu.
Imana imwereka hanze. Imana imwereka hanze ubukristo tubayeho Niwo mubiri wacu.
Amena.
Amen.
Maisha ya Mkristo ya nje ambayo tunayaishi ndiyo mwili wetu.
Ubuzima bw'umukristo uko tubayeho hanze Ni umubiri wacu.
Sasa huu mwili ukiwa peke yake
Uyu mubiri ari wonyene Nta bikorwa ushobora.
unakuwa huna kazi. Lazima uwe na vitu vya ndani ambavyo vinausaidia mwili
Rero birakeneye mu mubiri wawe ko habamo ibintu bifasha umubiri Kugira uwo mubiri uronke ubugingo.
ili uweze kupata uzima. Baada ya Mungu kumuonesha picha ya nje,
Imana imaze kubwira Nowa ingene inyuma y'ubwato hazomera, Imana imwereka indani.
Bwana akampatia picha ya ndani. Amen.
Amen.
Kamwambia utatia dale ya kwanza,
Uzoshiraho etaje ya mbere,
utatia dale ya pili,
uroshiraho ni etaje ya kabiri, Uroshiraho na etaje ya gatatu.
na utatia dale ya tatu. Inamaanisha kuna vitu ambavyo vitawekwa ndani
Bisobanura yuko ari ibintu bizoba muri ubwo bwato,
na kila kitu kitawekwa pa nafasi yake.
kandi buri kintu kizoba ahaco.
Amen.
Amen.
Kumbuka yule mwanamke akamwambia Yesu,
Bwira hariho umugore yabwiye Yesu,
hatuchangane.
Ntidushobora kwivanga, ntitwivanga.
Hatuchangane. Maana yake nini?
Bisobanura iki?
Kuna vitu ambavyo sisi wa Kristo hatuwezi kujichanga navyo, ni vitu vya wapagani, sio vya kwetu.
Hari ibintu twebwe abakristo tudakwiye kwivangana navyo, ari ibintu by'abapagani, si ibyacu.
Sisi tunabeba vya kwetu na vya wapagani tunawaachia.
Twebwe dufise ibyo dutwara, abapagani bafise iby'iwabo twabarekeye.
Amen.
Amen.
Tia dale ya kwanza, tia dale ya pili, ya tatu, alafu utapanga vitu tafuata.
Shiraho etaje ya mbere, ya kabiri, ya gatatu. Hari ibintu tuzoshiramo bitandukanye.
Amen.
Amen.
Akamwambia ndani ya safina
Muri iyo safina kandi ushiremo umuco.
uweke mwangaza, maana alijua kwamba ipo siku safina itafungwa, na ikifungwa ndani ya safina patakuwa giza, watu hawataonana, minyama haitaonana, itakuwa tena ingali ile ile dunia inaingia.
Hazoba Imana yamenye hazoba igihe hazoba isafina izoyugagwa, niyayugagwa haroba hari umwijima, ntibazobonana, abantu bazoba bareba, ibikoko ntibizobonana, bizoba bikiri bishushanywa na wa mwijima wo mw'isi.
Ndio sababu Mungu akamwambia tia nuru ndani ya safina,
Imana imubwira ngo ashiremo amatara.
maana mahali palipo na nuru hakuna giza.
Ahari amatara nta mwijima ubaho,
Mahali palipo watoto wa Mungu hakuna mambo ya uchawi.
kuko ahari abana b'Imana nta bintu by'uburozi bubaho,
Mahali palipo watoto wa Mungu hakuna unafiki.
ahari abantu b'Imana nta buryarya bubaho,
Mahali panakuwa watoto wa Mungu hakuna magomvi,
ahantu hari abana b'Imana nta ntambara zibaho, nta kuvugana nabi, kwidogeranira.
hakuna kutetana, hakuna kunungunikiana. Amen.
Amen.
Maana nuru inaangaza,
Kuko hariho umuco waka, uwo muco wacu urukundo rw'Imana ruca rugaragara.
na nuru ikiangaza upendo wa Mungu unaonekana. Amen. Ni hapo tunamuona Mungu.
Aho ni ho tubonera Imana.
Kamwambia tia mwangaza ndani ya safina.
Imana ibwira Nowa ati shiramo umuco.
Nuhu alikuwa ameandaa, iko naandaa, maana alijua ipo siku Bwana atafunga mlango.
Nowa yari yateguye, ariko ategura uko yamenya hari umunsi Imana izoyugara.
Yesu anakuambia jiandae, maana atakuja kama mwizi, hata malaika mbinguni hawatajua.
Yesu akubwira ati witegure, azoza nk'igisuma n'abamarayika batazi uwo munsi.
Usingoje kesho, kesho ni ya mwingine.
Nturindire ejo, ejo n'abandi, uno munsi,
Andaa leo, maana Bwana anaweza akaja leo.
kuko Yesu ashobora kugaruka uno munsi.
Na zaidi ya yote,
Ikigeretseko
kuna kitu Mungu amemwambia, kitu kikubwa.
hari icyo Imana yabwiye Nowa.
Na huyu Noa alikuwa mtu mkamilifu,
Nowa Bibiliya imushingira intahe ko yari umugororotsi
aliheshimia kile ambacho Mungu amesema.
kandi yubaha icyo Imana imubwiye.
Lakini ingalikuwa ni wewe, kwa sababu ya huruma wa mwanadamu, ungesema acha nitie hii, Mungu anaona tu madhaifu.
Iyo yobaye wewe kubw'ikigongwe cy'umwana w'umuntu, wari kuvuga ati reka niki ndacinjize mu bwato na yo.
Lakini Noa alifanya kama vile Mungu alivyomwambia.
Ariko Nowa yakoze uko Imana yamutegetse: injira mu bwato, wewe n'umugore wawe n'abana bawe batatu n'abagore babo batatu, hanyuma buri gikoko
Akamwambia, ingia ndani ya safina, wewe na mke wako na watoto wako watatu na wake zao watatu, alafu chukua kwa kila mnyama, chukua dume na jike, mwanamke na mwanaume.
utore ikigabogabo n'ikigore,
Kwa kila mnyama kwa kila ndege, kwa kila kinachotambaa, alafu viingie ndani.
Igipfizi n'ikigore, buri mu ibinyoni n'ibikoko, ibintu byose byambura hasi, mushe mwinjira muri ubwo bwato.
Amen.
Amen.
Kuna vitu ambavyo Mungu amekupa
Hari ibintu Imana yaguhaye,
wewe uvilinde.
wewe ubizigame.
Je, umevilinda?
Warabizigamye?
Noa amelinda vile ambavyo Mungu amemwambia.
Imana yarinze, Nowa yarinze ibyo Imana yamubwiye.
Na wakati Noa alikuwa akitengeneza,
Igihe Nowa yubaka ubwo bwato,
watu walikuwa wanamcheka, walimwona kama duru, mtu ambaye ana akili, mtu ambaye hafai,
abantu babanaye bamutwenga, bakamubona nk'ikijuju, umuntu adakwije neza, atabereye, umuntu wo gutabwa.
mtu mmoja wa kutupa huko. Maisha ya ukamilifu
Mu bukristo bw'ukuri bigusaba kumera nk'ikijuju imbere y'abandi bantu.
inatufanya tuonekane viduru mbele za watu wengine. Watu watuone kama tunapungukiwa,
Abantu batubone nk'uko umenga nta bwenge dufise, ntidukwije mu mutwe.
hatuenezi. Na ndio maana Biblia inasema yale ambayo yanaonekana kuwa ya thamani mbele za wanadamu,
Nico gituma Bibiliya ivuga ibibonekana ko ari ibintu ngirakamaro imbere y'abantu,
mbele ya Mungu ninayaona kuwa ni mavi,
ariko imbere y'Imana bibonekana nk'uko umenga ni amavyi.
na yale ambayo yanaonekana kuwa ni dhaifu
Ibintu bibonekana ko bikengeretse ku maso y'abantu nibyo by'agaciro imbere yanje.
kwenye macho ya wanadamu ndiyo ya thamani kwangu mimi.
Haleluya!
Hata wakucheke baporo nabo bwana na bule bumabitambala bwabo mukichwa mutayala chawa, si wabitole kila siku kitambala tu.
Naho bogutwenga aba baporo by'ukuri n'ubutambara bwabo, muharo yuzura mwinda mu mitwe iminsi yose ubutambara.
We naye ungali tu Afrika, tushakuwa Amerika bwana, tushakuwa Europe bwana.
Abo nabo muracari muri Afurika, tuza turi muri Amerika, tugeze muri Erope.
Kubali wakucheke, maana ipo siku utashangilia.
Emera bagutwenge, hari umunsi uzohimbaza.
Amen.
Haleluya!
Walimcheka Noa, wengine wanapita wanaanza,
Baratwenze Nowa, abandi bakarengana bagahita baramutuka.
lakini Nuhu kadiri jinsi wanavyomtukana, jinsi wanavyomcheka, Nuhu anaendelea kupiga hatua, anapiga hatua, anakata miti, anajenga, anapiga misumari, anaweka vingine, anaweka vingine, hadi ilifika siku akamaliza.
Ariko Nowa, uko bamutuka, uko bamutwenga, niko yabandanya atera intambwe mu kubaka ubwo bwato, agahimbura ibiti, akubaka, agakwita ku misumari n'ibindi n'ibindi. Haragera igihe aruzuza ya safina.
Amen.
Amen.
Tengeneza safina yako.
Tegura isafina yawe.
Alafu Mungu akamwambia ingia.
Imana iramubwira injira rero.
Alipoingia Bwana akafunga mlango.
Amaze kwinjira, Imana irugara.
Mungu akifunga hakuna wa kufungua.
Imana yugaye ntawugurura.
Mvua ikanyesha, mvua ikanyesha, mvua ikanyesha.
Imvura iratangura, imvura iratangura, iragwa.
Watu wakaanza ona hapa vinakuwa vingine,
Abantu batangura gukebwa, amazi ariyongera.
maji yanaongezeka. Kwa akili za mwanadamu wanaanza tamani sasa kujipigania,
Ku bwoko bw'abana, ku bwenge bw'abana b'abantu, reka dutangure kwigwanira.
wanatamani kujipigania, wanapanda kwenye miti, wanapanda kwenye milima.
Barondera ingene bigwanirira, baduga ku biti, baduga ku misozi.
Kadiri jinsi wanavyopanda maji yanapanda, kadiri jinsi wanapanda maji yanapanda, hadi maji yakaenea milima yote,
Uko bagenda baduga niko amazi yabasangayo, uko bunguruza amazi akabasangayo. Amazi arafuka isi yose,
wakakosa mahali pa kwenda.
barabura aho bahungira.
Wengine rezo ikarudi.
Ubwenge buragaruka abandi.
Nuhu alikuwa anasema,
Nowa yaguma atubwira,
wale wapastere walikuwa kama wanasema, wale wamwalimu walikuwa kama wanasema, wale waimbaji walikuwa kama wanasema, acha kwanza twende kule kwa Nuhu.
bariya bapasitori bama batubwira, bajya ba mwarimu bama batubwira, babaririmbyi bama batubwira, reka tugende kuri kwa Nowa.
Balipofika tu hivi tayari Bwana amefunga.
Bagezeho, Imana yamaze kugara.
Nuhu tufungulie.
Nowa tugururire.
Akasema sikufunga mimi, lakini amefunga Bwana.
Arababwira ati je nayugaye, ni Imana yayugaye.
Amen.
Amen.
Bwana akifunga anafunga.
Imana yugaye irugaye.
Sikia mpendwa,
Umviriza mukundwa,
tuko tunasogea siku za mwisho,
turiko twegereza ibihe by'impera, turacari mu gihe cy'ubuntu.
tungali kwenye neema. Jenga chombo chako, maana ipo siku itafika kanisa litanyakuliwa.
Iyubakira ubwato bwawe, hari umunsi uzoshika ishengero rizogururwa, wewe wasamaye urokwigwanira wewe wenyene.
Wewe uliyezubaa utajipigania mwenyewe. Utaweza?
Uzobishobora?
Ungali nashindwa kuneema. Yesu yuko anakubembeleza.
Uracananirwa mu gihe cy'ubuntu, Yesu aracyakwinginga.
Sasa Yesu aishabeba kanisa, shetani ndo anatawala, mateso ya kila aina.
None Yesu niyamara gutwara ishengero, ahari Satani yiganzira ku isi, hari umubabaro, amakuba arengeje, uzobishobora?
Utaweza kujipigania?
Na Biblia inashuhudia watakaojipigania kwa damu yao wenyewe, kwa damu yao wenyewe watakuwa ni wachache sana.
Bibiliya iremeza abazokwigwanira bonyene ku maraso yabo bazoba bake cyane.
Na ndio sababu wanasema kwamba kanisa litakapopanda hapo juu
Rero ishengero niryamara kuduzwa mu kirere,
litafanya miaka 1000.
haro ari imyaka 1000,
Maana kwa sababu Mungu ni Mungu wa neema,
kuko Imana ari Imana y'ubuntu,
kanisa litabaki hapo miaka 1000 likisubiri wale ambao watajipigania kwa damu yao wenyewe,
rizoguma hejuru imyaka 1000 ririndiriye ba bandi bazoza mu mateso bakabyemera bakigwanirira kugira nabo baduge muri ico gitigiri c'ishengero.
ili waweze nao kuingia katika hesabu ya kanisa. Lakini si jambo rahisi, mpendwa.
Ariko ntibizoba vyoroshe.
Huu ndio wakati wa kutengeneza chakula.
Ariko uyu ni wo mwanya wo kwitegura.
Amen.
Amen.
Huu ndio wakati.
Nico gihe.
Nuhu ameandaa.
Nowa arabandanya.
Na Bwana alipoangamiza,
Imana imaze guhonya,
Nuhu akapata wokovu.
Nowa ararokoka.
Na baada ya kupata wokovu, kwa sababu alitafuta neema machoni pa Mungu,
Amaze kurokoka, kuko yarondeye ubuntu imbere y'amaso y'Imana,
Mungu akafanya agano na Nuhu.
Imana igira isezerano risha na Nowa.
Ndio sababu wewe upo leo, ndio sababu mimi nipo leo.
Nico gituma uriho, nico gituma nanje ndiho.
Sisi tumetoka kwenye uzao wa Nuhu.
Twavuye mu rubyaro rwa Nowa.
Baada ya Mungu kuangamiza, Nuhu akabaki peke yake, na kupitia Nuhu dunia imejaa watu.
Imana imaze kurandura, Nowa asigaye ari umwe. Biciye muri Nowa, isi yongera kuzura.
Amen.
Amen.
Kupitia wewe Bwana atafanya jambo kwa mataifa.
Biciye muri wewe, Imana izokora ikintu ku bisi.
Kwa hiyo usijione kuwa mdogo.
Ntiwibone, ntiwikengere kuri muto.
Nuhu alikuwa peke yake. Nuhu alikuwa peke yake, lakini dunia leo imejaa.
Nowa yari wenyine, ariko isi yaruzuye.
Si vile wapendwa?
Si uko bana b'Imana?
Hata ukisimama mwenyewe mwenyewe,
Niwahagarara uri umwe,
sisi wengine tuanguke.
Abandi bagwe.